Naam, hujambo na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, ni kutaarifu yale ambayo yanajiri katika nyanja za kisiasa nchini Tanzania leo. Habari mbaya kwa TunduLissu akiwa gerezani na chama kizima cha Chadema, huku njama ya kukifuta chama cha Chadema ikifichuka usiku wa leo. Inadaiwa kuwa kuna mpango wa kukipoteza chama cha Chadema kabisa nchini Tanzania. Je, nani huyu anataka kukifuta chama hichi cha Chadema? Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii kabla nikutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Taarifa zilizoibuka usiku wa leo zimezidisha mvutano wa kisiasa nchini Tanzania, huku madai yakienezwa kuwa juhudi zinazoratibiwa zinaendelea kukidhoofisha na hatimaye kukifutilia mbali usajili wa chama cha upinzani cha Chadema. Wakati huu uongozi wake wa juu ukiwa chini ya shinikizo kubwa na mwenyekiti wake akiwa gerezani. Hali hiyo inaelezwa na vigogo wa upinzani kuwa ni ya kutisha, hasa kutokana na viongozi wakuu wa chama hicho akiwemo TunduLissu kuendelea kukaa mahabusu gerezani, jambo linaloibua hofu kuwa chama hicho kinalengwa katika mazingira magumu zaidi. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na viongozi wakuu wa Chadema, chama hicho kinakabiliwa na kile wanachoeleza kuwa ni wimbi kubwa la ukandamizaji unaoathiri uongozi wake na wanachama wake wa ngazi ya chini nchini kote. Madai haya yanadokeza kwamba maelfu ya wanachama na wafuasi wanadaiwa kukamatwa ndani ya Chadema, kuwekwa kizuizini, wengine gerezani kwa muda mrefu usiojulikana, kudhuriwa kimwili na vitisho, jambo linalozua hali ya hofu ambayo imevuruga shughuli za shirika la chama kote nchini. Hata hivyo, madai hayo yanaeleza zaidi kuwa wanaharakati na waandaaji kadhaa maarufu wa Chadema hawajulikani waliko baada ya madai ya kutekwa nyara, huku hawajulikani waliko kwa muda mrefu tangu kutoweka kwao. Yote haya yanasemekana kwamba ni njama ambayo inaendelea ya kuweza kufutwa kwa chama hichi cha upinzani. Maendeleo haya pia yameongeza wasiwasi miongoni mwa wafuasi na waangalizi wa haki za binadamu ambao wanahoji kuwa upotevu unaotekelezwa na kuwekwa kizuizini bila mawasiliano kwa wafuasi wa Chadema, ikiwa itathibitishwa, kungewakilisha ukiukwaji mkubwa wa haki za kimsingi na taratibu zinazofaa. Mbali na wasiwasi juu ya usalama wa mtu binafsi, viongozi wa Chadema wanadai kuwa chama hicho kimelemazwa kwa njia ya kisheria na kiutawala ili tu kuweza kukifutilia mbali hivi karibuni. Wanadai kuwa chama hicho kimezuiwa kufanya shughuli za kawaida za kisiasa kufuatia kile wanachoeleza kuwa ni kesi ya uzushi mahakamani inayomhusisha mmoja wa vigogo wake, hatua ambayo wanaamini imeundwa kujenga kisingizio cha kisheria cha kuzima shughuli za chama na hatimaye kukifutilia mbali. Hali inazidi kuwa ngumu kutokana na kuendelea kushikiliwa kwa mwenyekiti wake TunduLissu ambaye kifungo chake kimekuwa alama kuu ya mapambano ya chama hicho Chadema. Wapinzani wanahoji kuwa kifungo chake cha muda mrefu ambacho sasa kimechukua muda wa miezi kadhaa kinachochewa na siasa na kinalenga kuuvua uongozi wa chama hicho Chadema katika wakati mgumu katika kalenda ya kisiasa ya nchi na kuongeza hali ya mgogoro. Viongozi wa Chadema wanadai kupokea kile wanachoeleza kuwa ni mawasiliano ya kushtua kutoka ofisi ya msajili wa vyamaVyaSiasa. Mtazamaji, hata hivyo, mawasiliano haya yanadaiwa kuhoji uhalali wa sekretarieti na kamati kuu ya chama hicho cha Chadema, hatua ambayo viongozi wa upinzani wanaitafsiri kuwa ni kuweka msingi wa kufutiwa usajili rasmi. Kwa mtazamo wa upinzani, vitendo hivi vya kiutawala si matokeo ya pekee bali ni sehemu ya mkakati mpana unaolenga kuifuta Chadema katika nyanja ya kisiasa ya Tanzania. Wanasema kuwa kwa kuchanganya kukamatwa, kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu, kesi za kisheria dhidi ya chama hicho na shinikizo la udhibiti, mamlaka zinadhoofisha uwezo wa chama kufanya kazi na kuwakilisha wafuasi wake. Madai ya mpango wa kukifuta usajili Chadema yameibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ambapo wafuasi na wakosoaji kwa pamoja wanachambua athari za kidemokrasia za vyama vingi vya siasa nchini Tanzania. Wachunguzi wengi wanaona kuwa kuondolewa kwa chama kikuu hivi karibuni cha upinzani kungebadili kimsingi uwiano wa kisiasa wa nchi na kuzua maswali mazito kuhusu wingi wa kisiasa. Na viongozi wa upinzani wanashikilia kuwa wanafuatilia kwa karibu kila hatua za kiutawala na kisheria zinazochukuliwa dhidi ya chama hicho, wakisisitiza kuwa kauli na hatua za hivi karibuni za taasisi za serikali ya CCM si za bahati mbaya wala za kawaida. Wanasema kuwa hatua hizi zinaonyesha ongezeko la makusudi lililokusudiwa kutoa pigo la mwisho kwa msimamo wa kisheria wa chama. Hata hivyo, pamoja na uzito wa tuhuma hizo, viongozi wa Chadema wanakaidi badala ya kujiuzulu. Wanasisitiza kuwa chama hicho kimenusurika katika vipindi vilivyopita vya ukandamizaji na wanaamini kuwa kitastahimili mzozo wa sasa pia, kikipata nguvu kutokana na kile wanachoeleza kuwa ni kuungwa mkono na umma na kuongezeka kwa mahitaji ya mageuzi ya kidemokrasia.
Matokeo yanayoendelea yanakuja dhidi ya hali pana ya madai ya ukandamizaji wa kisiasa yaliyoongezeka, huku vyama vya upinzani na mashirika ya kiraia yakiibua mara kwa mara wasiwasi kuhusu kupungua kwa nafasi ya kidemokrasia, uteuzi wa sheria uliochaguliwa na matumizi ya mamlaka ya serikali kunyamazisha sauti zinazopingana. Waangalizi wa kimataifa na mashirika ya haki za binadamu pia yanatarajiwa kupendezwa sana na hali hiyo, hasa kutokana na ahadi za Tanzania chini ya mifumo ya kikanda na kimataifa ya haki za binadamu. Wachambuzi wanaonya kuwa kuendelea kwa madai ya unyanyasaji wa kisiasa kunaweza kuzorotesha zaidi taswira ya nchi hiyo kimataifa na uhusiano wa kidiplomasia. Ndani ya Tanzania, hali imezidisha mgawanyiko wa kisiasa, huku wafuasi wa chama tawala wakipuuzilia mbali madai ya upinzani kuwa ni ya kutia chumvi, huku wafuasi wa upinzani wakiyaona kama ushahidi wa tishio lililopo kwa demokrasia ya Tanzania. Mgawanyiko huu unaonyeshwa zaidi katika mazungumzo ya umma, mijadala ya mitandaoni na mazungumzo ya faragha kote nchini Tanzania. Kwa wafuasi wengi wa Chadema, wakati huu wa sasa unaonekana kuwa mtihani tosha wa uthabiti, si kwa chama tu bali kwa mapambano mapana ya uhuru wa kisiasa Tanzania. Wanahoji kuwa hatima ya Chadema haiwezi kutenganishwa na mustakabali wa siasa za ushindani nchini Tanzania. Huku usiku wa leo ukiendelea na madai haya yakiendelea kusambaa, sintofahamu bado ipo juu. Bado hakuna uthibitisho rasmi uliotolewa kuhusu hatua yoyote rasmi ya kukifutilia mbali usajili wa chama hicho cha upinzani, lakini pendekezo hilo pekee limetosha kuleta mshtuko kwa upinzani na kutia nguvu msingi wake.
Ya
Hatimaye siku na wiki zijazo zinaweza kuwa na maamuzi iwapo madai haya yanasababisha kuchukuliwa hatua madhubuti za kisheria au yatatatuliwa kwa mazungumzo ya kisiasa, yatachagiza mwelekeo wa mazingira ya kisiasa ya Tanzania, kubainisha kama nchi inaelekea kwenye makabiliano makubwa zaidi au kutafuta njia ya kurejea kwenye mazoezi ya kidemokrasia jumuishi na yenye ushindani.
kubainisha.
Hata hivyo, wakati hali hii ya sintofahamu ikizidi, Watanzania wengi wanatazama kwa makini kuona kama taasisi za serikali zitatoa ufafanuzi wazi na uhalali wa kisheria kwa vitendo vinavyodaiwa kwa nchi ambayo kwa muda mrefu imejionyesha kama kisiwa cha utulivu katika eneo hili. Wakati wa sasa unawakilisha mtihani mkubwa wa mkazo kwa utawala wa sheria, uhuru wa kitaasisi na uvumilivu wa maoni tofauti ya kisiasa, hasa kutoka kwa upinzani kuelekea serikalini. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaonya kuwa ushughulikiaji wa hali hii ya Chadema huenda ukaleta madhara ya muda mrefu zaidi ya hatima ya chama kimoja na kisiasa. Wanasema kwamba mitazamo ya haki, ushirikishwaji na heshima kwa sauti za upinzani ni msingi wa kudumisha imani ya umma katika utawala wa Tanzania, na kwamba utata wa muda mrefu au hatua nzito zinaweza kuzidisha kutoaminiana na mivutano ya kijamii. Wakati Tanzania inasonga mbele, mwangaza unabakia kuangaziwa jinsi mamlaka inavyojibu madai haya na kama nafasi itabaki wazi kwa siasa za ushindani. Kwa sasa nchi iko katika njia panda, matokeo yakiwa tayari kuchagiza sio tu mustakabali wa Chadema na viongozi wake, bali pia mwelekeo mpana wa demokrasia na uhuru wa kisiasa nchini Tanzania. Ni hayo tu mtazamaji, nijuze maoni yako upande wa comment section, vile vile like video hii kisha bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video hii, katika video yetu mpya kumradhi, na usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.